Ni siku ingine tena Mungu ametuwezesha tukutane leo tena tulisikie neno lake kama ilivyo kawaida na desturi yetu. Tunamshukuru Mungu sababu hata ya kutufikisha mwaka ingine tukiwa wazima na wenye hawana shida yoyote. Mungu ni mwema, ni yeye alitufikisha huo mwaka ulioisha, na ni yeye ametufikisha huu mwaka mpya. Kuna wengine tulianzana nao mwaka ulioisha, lakini haukuisha wakiwa uhai. Sisi tulio uhai tusione tu kama ni kawaida, bali tujue ni neema ya Mungu imetufikisha hapo. Naitwa Mchungaji David Njoya. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi si mtu wa kanisa. Mimi nimeokolewa na Yesu. Usizidwe nimesemaje, mimi si mtu wa kanisa. Naendaga kanisa, lakini mimi si mtu wa kanisa. Najua wale watu wanasemaga, ukisikia mtu akisema mimi ni mtu wa kanisa, huyo mtu hajaokoka. Sasa anafikiria kuitanishwa na kanisa kutamfanya awe mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kuwa mtakatifu kwa hii dunia, hata ukiwa wewe ni mzuri namna gani. Tunafanywa watakatifu na damu ya Yesu. Yeye ndiye alitoa sadaka ya mwisho ya mwili wake, ili yeyote yule atasalishwa pamoja na yeye. Kwa Kizungu inaitagwa grafting. Ukifanywa grafting, roho yako ifanywe na roho ya Yesu, na hiyo inakuwa kitu rahisi sana. Wewe utaamini alikufa na akafufuka, uamini hivyo, alafu tena utoe ushuhuda kwa kinywa chako useme Yesu ni Bwana, Bwana ni Mungu. Ukisema hivyo wewe umeokolewa na nafsi yako itasalizwa pamoja na nafsi ya Yesu, na wewe hutakuwa tena mzabibu wa msituni, bali utakuwa mzabibu wa shamba wenye huzaa matunda mazuri. Na mimi niliamini hivyo, ndio nasema mimi si mfuasi wa kanisa. Mimi hata saa hii ukiniuliza mimi ni wa kanisa gani, siwezi kuambia juu hata sijui. Naona kule niko. Lakini watu wengi wanatakaga ati waitanishwe na kanisa, ndio siku ya mazishi yao mchungaji akuje kama amevalia nguo za ibada. Hiyo yote haina maana, sababu ukitoka kwa hii mwili, hii mwili hainaga umaana mwingine. Yule mtu wa maana anakuaga ameshaenda, na huyo ndiye huhukumiwa, si hii mwili. Ndio unasikia mwili inakuwa mchanga juu ilitoka kwa mchanga, lakini kuna yenye haikutoka kwa mchanga, hiyo ndio wewe, na hiyo ndio Mungu atahukumu, na hiyo ndio huokoka, si mwili. Mwili hauokokangi. Mwili mtu hucontrol. Unajua kuna mambo haufai kufanya, unakataana na mwili. Nafsi ndio huokoka na ndio itahukumiwa. Kwa hivyo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na leo tuko hapa tujifunze Biblia, na mafunzo yetu ya siku ya leo tunajifunza kuhusu uzima wa milele. Huo uzima tunaongea kuhusu kuokoka. Ukiokoka utapata uzima wa milele. Kama hujaokoka utahukumiwa, na hakuna mtu atashinda hukumu ya Mungu. Unajua hukumu ya wanadamu, kuna mtu anaweza kuwa ametenda jambo na alitenda hilo jambo kweli akionekana, lakini juu ako na pesa anaweza enda kwa koti atafute mawakili wale wamesoma sana na atetewe na ashinde hiyo kesi, hata kama alipatikana akitenda hilo jambo. Lakini kwa hukumu ya Mungu, na Biblia inasemaga wote ni watenda dhambi, Tunafanyagwa watakatifu na damu ya Yesu. Kama hujafanywa mtakatifu na damu ya Yesu, kwa hivyo wewe ni mtenda dhambi. Usidhani utapita hiyo hukumu ya Mungu. Sasa tunaongea kuhusu uzima wa milele na tuulizane, uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni hali ya kuishi bila mwisho. Kulingana na lugha ya Kiswahili, uzima wa milele ni hali ya kuishi bila mwisho. Tunaweza sema Mungu hana mwisho na ataishi milele. Hiyo ndio uzima yenye atatupea na sisi tuwe hatuna mwisho, tuishi milele kama yeye. Tuulizane, uzima wa milele ni nini kulingana na Biblia? Kulingana na Biblia, uzima wa milele ni zawadi ya Mungu inayopatikana kupitia kwa Yesu Kristo, ambapo mtu huishi milele na Mungu, si tu kwa muda usioisha, bali ni maisha ya ubora mpya na ya kiungu yanayoanza sasa kwa kumwamini Yesu na kuendelea baadaye mbinguni. Kwa hivyo kulingana na Biblia, mimi nikiulizwa saa hii naweza sema niko kwenye uzima wa milele, sababu kulingana na Biblia uzima wa milele huanzia wakati mtu amemwamini Yesu Kristo. Kutoka hapo unakuwa mtu wa kuishi milele, na unaanzia huku ukiishi maisha mapya ya kiungu. Kwa hivyo wewe unafaa ujiulize kama unasemaga umeokoka, kama unaishi maisha ya kiungu, sababu vile kutaishi mbinguni bila dhambi, lazima na wewe uogope dhambi, juu uzima wa milele huanzia kwenye hii mwili ukiamini Yesu Kristo. Lakini kuna mambo mwili hupenda yenye hayamfurahishi Mungu. Tunajua amri za Mungu. Kwa hivyo hayo mambo lazima uepukane nayo na ukataane nayo, na utakuwa uko kwenye uzima wa milele ukiwa katika hii mwili, na utakapotoka katika hii mwili uendelee na huo uzima baadaye huko mbinguni. Tusome Yohana 5:26. Nayo inatuambia hivi: kama vile Baba alivyo chanzo cha uzima, hali kadhalika amemwezesha mwanawe kuwa chanzo cha uzima. Tunaona huyo Yesu Kristo mwenye sisi huamini. Biblia imetuambia mzuri, kama vile Mungu Baba alivyo chanzo cha uzima, juu ni yeye aliumba kila kitu, amemwezesha naye Yesu Kristo awe chanzo cha uzima kwa wale ambao watamuamini. Kwa hivyo ukimuamini, chanzo cha uzima wako wa milele ni hapo kwa Yesu, na utaanzia kuishi milele wakati umeamini. Unajua wakati huu watu wengi hawahubiri injili ya wokovu, wanahubiri injili ya kutajirika na kujenga manyumba kubwa na kupata kazi. Hizo zote ziko na maana, lakini hiyo sio injili. Injili ni Yesu na wokovu. Hizo zingine zinakuwaga motivational speaking ama motivational speeches. Na hizo mtu anafaa aende mahali kuna kongamano la watu wamekutana, sio kwa kanisa. Unaona watu wengi, kuna kanisa zenye wanapenda sana, yenye utahubiriwa utoke huko ukicheka, juu hujaambiwa mienendo yenye unaenda nayo sio mizuri. Sasa kama we ni conman utatoka tu huko ukiwa umefurahia mimi ni wa kanisa fulani. Lakini huyo mchungaji hawezi kuambia ukweli, hata kukoni watu ni wizi, juu yeye ako na haja na pesa yako. Lakini ni maandiko ama ndio inatimia. Unabii unatimia wa siku za mwisho. Wakati Biblia ilisema siku za mwisho nyota za angani zitaanguka. Najua watu wanafikiria ni zile nyota zitaanguka. Hiyo nayo ni unabii mkali sana. Na nyota ni neno la Mungu litakosa. Nyota zinasimamia wana wa Mungu, nao wengi wataanguka sababu hawatakuwa wakihubiriwa. Unaona, wakati Yusufu aliota kwa ndoto akaona maono, alionyeshwa nyota 11 zikimuinamia. Nyota zilikuwa zinasimamia wana wa Yakobo. Ukiona Yakobo ndio alianzisha Nchi ya Israeli, ndio aliitwa Israeli. Sasa wana wanasimamiwa na nyota. Wakati Yesu alikuja, sisi sote tukawa tumeingizwa kwenye nyumba ya Israeli kupitia kuamini Yesu Kristo, sababu hata yeye alizaliwa huko. Sasa wakati Biblia inasema nyota zitaanguka, ni wana wa Mungu wataaguka, sababu hawatakuwa wakihubiriwa injili ile ya kweli. Kwa hivyo wataendelea kuishi wakidhani wanaenda kwa njia ile mzuri, kumbe walianguka kitambo. Ndio maana unaona siku hizi kanisa mingi hutasikia injili ya kweli, hutasikia hata ufungulie radio saa hii na ufungulie TV. Hakuna mtu atakwambia uokoke. Hakuna mtu atakwambia dhambi ni mbaya. Hakuna mtu atakwambia hivi nakwambia, ni wachache sana, sababu nabii wa siku za mwisho ushatimia. Tusome katika Yohana wa kwanza 5:11 mpaka 12, nayo inatuambia, na ushuhuda wenyewe ndio huu, Mungu ametupatia uzima wa milele na uzima huu umo kwa mwanae. Aliye naye mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima. Sasa wewe unayenisikiliza, nataka ujiulize, uko na uzima wa milele? Biblia imetuambia vizuri, aliye naye mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima. Hiyo ni Yohana wa kwanza 5:12. Sasa wewe uko na mwana wa Mungu, umemwamini Yesu Kristo, ama wewe ni kanisa unaendaga tu kutolea mchungaji pesa ndio anunue gari kubwa? Akikwambia lazima utoe tithe ndio ubarikiwe, lakini hakwambii baraka zinapatikana kwa Yesu Kristo ukimwamini. Anataka kukuonyesha ni kama uko na deni na Mungu. Wewe unaendelea tu kuandika bahasha, pesa ile umetoa mingi, hakwambii ukweli. Kumbe hiyo pesa yote ni kupoteza unapotezaga, juu hutapata uzima wa milele, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Utazitoa tu hata ujenge kanisa ukiwa peke yako, kama huna mwana huna uzima wa milele. Na tumeona katika Yohana 5:26 amemwonyesha mwanawe kuwa chanzo cha uzima. Inayo ni Yohana wa kwanza 5:11. Na ushuhuda wenyewe ndio huu. Huu ni ushuhuda na kutolea, hiyo ni Biblia. Mungu ametupatia uzima wa milele na uzima huu umo kwa mwanae. Huo uzima haupatikani mahali pengine, haipatikani kwa kutenda mambo makuu, haipatikani kwa kujenga kanisa ukiwa peke yako, haipatikani kwa kupatia mchungaji gari. Mimi ndio nilinunulia mchungaji gari. Sasa unaona ukiwa umetenda jambo la maana sana na hujaokoka, na yeye hakwambii kama hujaokoka wewe ni pamoja na Setani kwenye moto wa milele, juu yeye ako na haja na pesa yako. Sasa tuangalie viungo vitano vya uzima wa milele. Kiungo cha kwanza cha uzima wa milele ni Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na kuwa na yeye kunamaanisha kuwa na uzima, na bila yeye hakuna uzima. Ni hivyo tu tumesoma. Tusome Yohana 14:6. Yohana 14:6 inatuambia Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima. Kwa hivyo hiyo uzima wa milele tunaongea kuhusu ni Yesu. Na kama unataka uzima wa milele na huna Yesu, utaupata wapi? Na ni yeye. Yeye ndiye alisema hivyo katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia. Kwa hivyo njia ya kwenda kwa Mungu ni Yesu. Yeye ndiye kweli. Kwa hivyo mtu aliye na kweli ndani yake ni yule ako na Yesu. Kama huna Yesu utadanganya tu na wewe usiogope. Juu wewe unaona wewe ni mjanja. Unajua watu wanasemaga kuongea uongo. Mimi si fala, wanasemaga hivyo. Lakini ukiwa na Yesu utakuwa na kweli ndani yako na utakuwa na uzima. Yesu akasema mtu haji kwa Baba. Unataka usikie hiyo lugha vile inatamkwa. Hajasema mtu haendi kwa Baba, mtu haji. Kwa hivyo hata hapo kwa Baba unaenda ni yeye ako hapo. Mtu haji.
Nikisema mtu haji hapa ila kwa kupitia ile njia, mimi nakuongelezea kuhusu hapa nimesimama. Mtu haji hapa isipokuwa kwa kupitia hapa ama pale. Sijakwambia mtu haendi pale. Kwa hivyo Yesu akikwambia mtu haji kwa Baba, anakuonyesha Baba ni nani. Baba bado ni yeye, ila kwa njia ya mimi. Kiungo cha pili cha uzima wa milele ni imani na utii. Kiungo cha kwanza ni Yesu Kristo. Kiungo cha pili imani na utii. Kuamini katika Yesu, kukiri dhambi na kumkubali kama Mwokozi ndiyo njia ya kupokea uzima wa milele. Tusome Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ukimwamini Yesu, hiyo ndiyo imani kulingana na Yohana 3:16. Ukimwamini Yesu hutapotea na utakuwa na uzima wa milele. Warumi 10:9 na 10 nayo inasema kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana. Mimi nimekiri hapa, nimekuambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nimekiri kwa kinywa changu, na ukiamini moyoni mwako huu kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Na mimi naamini Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hivyo mimi nimeokoka. Kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki. Ukiamini hivyo, nimeamini Yesu alikufa na akafufuka, Mungu huniona nikiwa mwenye haki. Yaani dhambi zile nilikuwa nimetenda hapo mbeleni anazisahau. Ananiona nikiwa mtu mzuri, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa. Unaokolewa kutokana na kifo cha pili, na wewe unakuwa mtu wa kuishi milele. Shetani akiangamizwa na watu wake na malaika zake, wewe hutaangamizwa pamoja na wao. Kiungo cha tatu cha uzima wa milele ni kumjua Mungu. Uzima wa milele ni kumjua Mungu na Yesu na kuwa na uhusiano nao. Lazima uwajue. Ukikiri hivyo, lazima uendelee kwa mienendo yenye iko na uhusiano na Mungu. Mambo yenye Mungu anachukia lazima na wewe uyachukie. Mambo yenye Mungu anapenda lazima na wewe uyapende. Tusome Yohana 5:20 mpaka 22, nayo inatuambia kwa kuwa Baba anampenda Mwana na anamuonyesha mambo yote afanyayo. Kwa kuwa Baba anampenda Mwana na anamuonyesha mambo yote afanyayo, pia atamuonyesha hata mambo makubwa kuliko haya ambayo yatawastaajabisha. Mungu atamuonyesha Yesu mambo makubwa kuliko haya sisi tunajua, yenye hata itafanya tustaajabike. Kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwapa uzima, vivyo hivyo Mwana huwapa uzima wale awapendao. Baba hamhukumu mtu yeyote, mamlaka ya kuhukumu amemwachia Mwana. Bwana Yesu naye asifiwe hapo. Kwa hivyo huyu Yesu bado ni yeye atapatiana uzima wa milele, sababu hiyo mamlaka kulingana na Biblia amepewa. Kwa hivyo naye atawapea uzima wale awapendao. Usidhani atakupenda ukitenda mambo maovu. Anapenda wale wanaofanya mambo ya kumfurahisha Mungu. Ujue Biblia imetuambia tena Yesu ndiye atakaye hukumu. Kwa hivyo ungojee kusimama mbele ya Yesu, umwambie kwa nini hukuokoka na vile kanisani hukosagi kila Sunday na umekaa huko miaka nenda miaka rudi, na hata ukisikia watu wakiuliza, mhubiri akiuliza nani anataka kuokoka, huamkangi, bado unaendelea kusema we ni mtu wa kanisa. Utamwambia ni nini ilikuzuia, lakini sababu kuna matendo unatakaga kutenda, ndio ukionekana na watu useme mimi sijaokoka. Ndio maana unaogopa kuokoka, juu kuna mambo na wewe hutaki kuacha. Na wewe uwe tayari kuishi bila uzima wa milele, na uwe tayari kuishi na Shetani kwenye moto wa jehanamu.
Kiungo cha nne cha uzima wa milele, zawadi. Uzima wa milele ni zawadi, sio matendo. Hiyo ni kiungo cha nne cha uzima wa milele. Ni kipawa cha bure cha Mungu kinachopatikana kwa neema, si kwa matendo ya mwanadamu. Hii ni kitu tulipewa tu bure, sio kwa kuwa wazuri, sio kwa kuwa tulikuwa tunastahili. Mungu tu aliona tu neema akatupea uzima wa milele kupitia kwa Yesu. Hiyo ni zawadi. Penye unaweza shika simu kama hii uambie mtu nimekupea hii simu, shika ni yako. Unaweza kuwa tu ni wewe umeamua, nasikia tu kupea mtu zawadi. Naye Mungu aliamua atupee zawadi. Nayo hiyo zawadi ndio uzima wa milele. Akafikiria tu atupee tu bure. Warumi 6:23 inatuambia namna gani? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo wenye wanatenda dhambi hao wanalipwa, hata wao wako na mshahara wa mauti, sababu watakufa. Lakini Yesu ametupea karama ingine, hiyo ni ya yule ataitaka, na mwenye haitaki aendelee kukaa kwa dhambi zake. Naye huyu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hiyo tumepewa tu bure. Waefeso 2:8-9 inatuambia hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hii ni neema. Ile kitu sisi tunafaa tu kutoa hapo ni imani. Hakuna kitu kingine Mungu anataka kutoka kwetu. Ni imani, tuamini hivyo walisema. Tuamini ni kweli. Inaendelea kutuambia hivi Waefeso 2:8 mpaka 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na si kwa sababu ya matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa sababu hamkuifanyia kazi, mtu yeyote asije akajisifu juu ya wokovu wake. Kwa hivyo wokovu hakuna mtu alifanyia kazi ama akatoa malipo. Vile mchungaji anakudanganyanga ati vile utasimama sana na taithi, wewe utakuwa mtu mwenye baraka tele. Penye utakuwa unatoa pesa mingi kwa kanisa, hiyo watu wanafurahia sana, ndio uonekane. Na sijui kwa nini Biblia inasema mkono wa kulia usijue kile mkono wa kushoto unatoa. Lakini watu wanataka akitoa 10,000 itangazwe pale, fulani fulani ametupea 10,000, pigia yeye makofi. Malipo yako unapataga tu hapo kwa hiyo makofi. Usingojee Mungu akulipe kitu ingine. Lakini ukiambia watu sasa tutaiweka kwa bahasha na usiandike jina, wewe toa kile roho yako inataka. Utaona hao wanatoaga 10,000 kama wataitoa. Watatoa moja ama 500. Juu wao wanatakaga wasifiwe na watu. Sio roho ya kupeana wanakuaga nayo, ni roho ya kupenda sifa. Lakini nawe ukisifiwa usigojee naye Mungu akulipe na kitu ingine. Wewe unalipwa na hiyo sifa na inafika hapo. Kiungo cha tano na cha mwisho cha uzima wa milele. Kiungo cha tano na cha mwisho cha uzima wa milele ni maisha ya sasa na baadaye. Unaanza sasa kwa kumwamini Yesu Kristo na huendelea milele, na mwishowe kuunganisha mwili na roho katika mwili mtukufu. Kwa hivyo unaanza hapa saa hii. Ukimwamini Yesu Kristo saa hii, wewe utaanza kuishi milele saa hii hii hii, na baadaye utaunganishwa bado katika utukufu. Yohana 5:24 inatuambia nini? Ninawaambia hakika, yeyote anayesikiliza maneno yangu na kumwamini yule aliyenituma anao uzima wa milele na hatahukumiwa. Amevuka kutoka kwenye mauti na kuingia katika uzima. Kwa hivyo Yesu hasemi uzima wa milele tutakuja kupewa baadaye. Ndio unaonaga Biblia ikisema yule, ndio unasikia ikisema yule aliyeamini hatahukumiwa. Sababu utahukumiwa aje tena na uko katika uzima wa milele? Kwa hivyo ukimwamini Yesu Wewe umeingia kwenye uzima wa milele papo na hapo, na wewe hukumu ya Mungu hutapatana nayo. Wewe utapita tu, wewe pitia hii. Wale wenye hawajamwamini Yesu hao ndio watahukumiwa. Biblia inasema amevuka kutoka kwenye mauti na kuingia katika uzima. Kwa hivyo ukimwamini Yesu, wewe hata kifo ikikuona inatoroka. Usiulize, si tunaonaga watu wameokoka wamekufa. Biblia inasemaga hao hawakufi, wamelala, na siku ya mwisho wataamshwa. Kwa hivyo kifo haiko kwa yule mtu mwenye amemwamini Yesu. Ndio unaonaga mchungaji akikwambia ati umerogwa na unasemaga umeokoka, ulize huyo mchungaji ni Biblia gani anasoma. Juu kama umeokoka huwezi rogwa. Utarogwa namna gani na mchawi anarogaga mtu akufe? Na Biblia inatuambia yule ako na Yesu hawezi kufa, asaingie katika uzima wa milele. Kama Mungu anaweza rogwa, hata wewe kama umeokoka unaweza rogwa. Na ukiona ukirogwa na ukarogeka, ukisemaga umeokoka, ujue hujaokoka. Na hata ukikufa utaenda jehanamu, juu wewe huna uzima wa milele ndani yako. Hiyo ni ukweli na hiyo ni injili ya kweli. Tusome Yohana 6:47. Nayo inatuambia hivi, nawaambieni kweli, anayeamini anao uzima wa milele. Huyo ni Yesu. Anasema anakuambia kweli, anayeamini anao uzima wa milele. Warumi 6:4 nayo inatuambia, kwa hiyo tulikufa na kuzikwa naye kwa njia ya ubatizo, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa nguvu ya utukufu wa Baba, sisi pia tupate kuishi maisha mapya. Hapa naye wewe unayebatizwa kwa kumwagiliwa maji na kikombe, wewe endelea kusema ni kanisa yenu. Hiyo kanisa yenu mbona haitoagi hiyo maandiko yenye inakubatiza nayo katika Biblia, na hatuna Biblia ingine? Tunaona hapa Warumi 6:4 inatuambia, kwa hiyo tulikufa na kuzikwa naye kwa njia ya ubatizo. Ndio maana unaonaga ubatizo wa kweli ni kuwekwa kwenye maji na kutolewa. Umekufa na Yesu na umefufuka na yeye. Wewe uliyebatizwa kwa kumwagiliwa maji, siwe unadanganya watu usawa ibatizwa. Hiyo ni maji ulimwagiliwa, na wewe ambiaga watu mimi ni saa mwagiliwa maji. Hiyo sio ubatizo, haiko kwenye Biblia. Na kama unakatana na mimi ukisema naigilia dini yenu, hiyo hata wewe uliikuta hapo tu. Na hawa wanakubatiza hivyo, waambie wakutolee kwa Biblia mtu mmoja tu mwenye alibatizwa hivyo umebatizwa. Lakini mimi naweza kutolea watu kama wanne wenye walibatizwa ubatizo huo wa kuwekwa kwenye maji na kuinuliwa. Achani kufuata mambo yenye haiko kwa Biblia ati juu dini yenu inasema. Hiyo dini hata wewe uliikuta, na mwenye aliitengeneza hata wewe hujui, lakini wewe ndiye uko kwa njia ya kwanza kuitetea, na ni mambo yenye haiko kwa Biblia. Warumi 6:9 inasema, kama tujuavyo Kristo alikwisha kufufuliwa kutoka kwa wafu, kwa hiyo hafi tena, kifo hakina mamlaka juu yake tena. Kwa hivyo tukimwamini Yesu, kifo hakina mamlaka juu yetu tena, juu tunakuaga kama Yesu, na kifo kinakuwa kimekwisha kukosa nguvu tena juu yetu. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba wa vitu vyote, ni wewe ulituumba, ni wewe uliona tunastahili tu, ukatupea uzima wa milele bure. Kwa wale wenye wamemwamini Yesu Kristo, wadumishe katika imani, ili atakaporudi akute watu wa kurudi na wao. Wale hawajamwamini Yesu Kristo, walete katika wokovu. Weka hii maneno ndani yao, ili watamani kumwamini Yesu Kristo na ili waokolewe. Wadumishe na uwaweke kwenye utukufu wako milele. Pia nami nikumbuke Mwenye napeana hii injili. Sio uwezo wangu, bali ni nguvu yako. Ni wewe umeongea na watu wako kupitia kwangu. Wacha sifa na shukrani siwe kwako, uinuliwe milele. Wacha nizionekane, bali wewe uonekane. Na ni katika jina lako kuu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa na Mungu akuinue na akutendee mambo makuu.